Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ili tuweze kupashana yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, niko pelako sikio, tusonge mbele. Video za mwaka 2027 zimeanza kujitokeza mahala ambapo wabunge watakimbizwa na wananchi, watafukuzwa na wananchi kwa sababu walikataa kufanya kazi. Hii leo tarehe 21 Septemba mwaka 2024, mbunge wa Mbeere North mwenye anaitwa Geoffrey Ruku aliweza kufukuzwa na wananchi kipindi ambapo aliweza kuonekana katika mkutano wake mwanaharakati Morara Kebaso upande wa Mlima Kenya, Meru, Mbeere North. By the way, asubuhi kabisa Morara Kebaso alikuwa ametangaza kwamba eti ameacha kuexpose serikali ya Bwana Ruto baada ya kutusiwa, but watu tulijaribu kumuongelesha na Morara akasema kwamba by the way, kazi yake ya kuexpose serikali mahala ambapo ilikuwa imezembea kufanya kazi ni njia moja ya kufanya serikali iweze kufanya kazi. Kwa hivyo hataweza kuacha licha kwamba government bloggers waliweza kumtusi. Kutoka hapo akafululiza moja kwa moja kuelekea upande wa Mlima Kenya kwenye ziara yake ya kuwafunza wananchi na kukagua mahala ambapo serikali iliweza kuahidi lakini haijaweza kufanya. Akaweza kusimama upande wa Mbeere North, Meru constituency yake Geoffrey Ruku mwenye aliweza kupigiwa kelele. So kipindi ambapo Morara Kebaso alikuwa na engage na wananchi wa Meru, Mbeere North, Geoffrey Ruku akapita na gari lake. Inaonekana kwamba alikuwa anataka kusimama, but sasa wananchi ambao walikuwa na hasira walimfukuza. Ilibidi Geoffrey Ruku, mwandani wa William Ruto, mtu wa karibu wa William Ruto kutoka kwa chama cha UDA, kukimbia na walinzi wake na gari lake. Na hii ndiyo taswira kamili.
Kwa K24 pale Mbeere North, si mlikuwa mmeahidiwa KMTC? Wacha niwaulize watu wa Embu, pale Mbeere North mahali inaitwa Ishiara, kuna kitu Geoffrey Ruku atatuambia? Huyu mwenye ameweka sheria bungeni ati ya kusimamisha maandamano, akwende na akwende kabisa, na hata tuuzia uoga. Kenya ni home, Kenya ni nyumbani, Kenya ni home.
Morara Kebaso anaendelea mbele na hatua zake za kuweza kuinject, yani injection. Unajua hilo ni jina ambalo Morara ameweza kuleta, yani ana expose serikali, injecting the government. Anaendelea na ziara zake za kuweza kuhakikisha kwamba kipindi ambapo hatuna upinzani katika taifa letu la Kenya, yeye anachukua nafasi ya upinzani kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora, kwa sababu Morara na Gen Z wameweza kugundua kwamba William Ruto bila ya kiongozi yeyote ya upinzani analala kabisa, pesa za maendeleo anaweka kwa mfuko. But why do you think, ladies and gentlemen, the Mbeere North residents decided to heckle and chase away their MP, Geoffrey Ruku, William Ruto's close ally? Tunataka tuweze kuangalia sababu tatu nne hivi ambazo ziliweza kufanya wakamfukuza Bwana Geoffrey Ruku kutoka kwa mkutano wake Morara Kebaso. Kabla ya hapo, wacha tuniweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi upige subscription, ukilike video, ukibonyeza kengele, utakuwa umehakikisha kwamba kitu hichi kinazidi kukua kwa mwendo wa kasi ambao utatusaidia ili tufika 100,000 subscribers. Reason number one ambayo iliweza kufanya wananchi wa Mbeere North kumfukuza Geoffrey Ruku mbunge wao kutoka kwa mkutano wa Morara Kebaso, probably huyu mbunge ambaye ni Geoffrey Ruku, mwandani wake Rais William Ruto, mtu wa karibu wa William Ruto, alikuwa anataka kuweza kusimama kwa huu mkutano wake Morara Kebaso ili kumtetea William Ruto, because Morara Kebaso is now known that he is injecting the government. Ana expose serikali, hapa haijaweza kufanya, hapa waliweza kutudanganya, pale waliweza kutenga. Now probably huyu mbunge alikuwa anataka kusimama ili aweze kumtetea Bwana Kutenga, na wananchi wakagundua mapema, wakamwambia kwamba hapa hausimami, hapa tunasikiliza Morara Kebaso, wewe nenda. Unanielewa wapenzi watazamaji? That is probably reason number one ambayo iliweza kufanya wananchi wakamfukuza. Reason number two, maybe hawa wananchi waliweza kusense, because ulisikia Morara Kebaso akisema, unajua aje Geoffrey Ruku atatuambia kitu kweli? Si aliweza kuambia kwamba atawaundia KMTC hapa hivi Mbeere North Meru, hamkuundiwa katika constituency yake. So probably according to my thinking, Mr. Geoffrey Ruku, the Mbeere North MP, alikuwa anataka kusimama ili kumwogopesha Morara Kebaso asiexpose kwamba hajaweza kufanya kazi. He wanted to stop Morara Kebaso from exposing him to be known by people that he has not even done anything. Nasikia? So because wananchi waliweza kugundua kwamba huyu anataka kusimama kuweza kumsimamisha Morara Kebaso asiongee, wakaamua kumwambia nenda, nenda, nenda. Reason number two, unajua in politics anything is possible. In politics everything is well planned, well executed to achieve a specific objective. Nothing in politics happen just out of a mere coincidence. So probably Morara Kebaso alipoweza kuonekana eneo la Mlima Kenya, huenda serikali iliweza kumtuma Bwana Geoffrey Ruku aende kuincite wananchi wa Mbeere North wasimsikilize Morara Kebaso ambaye ana expose William Ruto. Probably waliweza kumtuma kuenda kusimamisha Morara Kebaso asije akapewa nafasi ya kuzungumza, because unajua kuna ile mentality kwamba mbunge fulani yeye ndio kusema kwenye constituency yake, so hakuna kitu kibaya ambacho kitatendeka. Maybe sasa Geoffrey Ruku na ule urefu wake akakimbia kuenda kufanya nini? Kuenda kusimamisha huo mkutano, kuenda kuincite wananchi wa Mbeere North wasimsikilize Morara Kebaso. Wakasahau kwamba Morara Kebaso ni Gen Z na anapendwa na Gen Z wenzake na Wakenya ambao wameweza kuchoka na utawala mbaya wa hii serikali. Wakaamua kumwambia nenda, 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 nenda. Reason number 4, unajua wananchi si wajinga. Wananchi si wajinga. Probably waliweza kumuona huyu Geoffrey Ruku, wakakumbuka kwamba kule bungeni kuna miswada ambayo imekuwa ikipitishwa na wabunge wa chama cha UDA bila kupingwa, kama vile mswada wa bajeti wa 2023-2024 waliweza kupiga kura ya yes. Kule bungeni kuna mswada ambao umeweza kuletwa, kama unataka kupanda mahindi, kama unataka kupanda njugu, kama unataka kupanda dengu, unafaa kulipia tax, unafaa kukata license. Wananchi wa Meru Mbeere North wakakumbuka hivi, Kesho kesho tutaletewa tena ushuru mpya na huyu ndiye atapiga kura bila ya kupinga. Kwa hivyo hawakuwa wanataka kumsikiliza. Wamekuwa wakileta new taxes kwa bunge, so hawakukuwa wanataka kumsikiliza because of new punitive ama punitive policies. Reason number 5 na ya mwisho, sitaki niweza kupitisha hapo because hapo ndio nimeweza kufikiria nimefika. Maybe hata wewe kama unaweza ukaona sababu ambayo iliweza kufanya Geoffrey Ruku akafukuzwa, unaweza ukatuambia kupitia kwa kitengo cha commenting section. Number 5, tukiweza kufikiria out of Morara Kebaso's injection, let us now go face out of Morara Kebaso's injection. Geoffrey Ruku was among those MPs, 48 MPs from Mount Kenya, who came out to announce that they prefer Kithure Kindiki as their kingpin and they don't know Rigathi Gachagua. Maybe ground imeweza kumsoma Geoffrey Ruku as among of the betrayers ambao wanataka kuweza kumimpeach Rigathi Gachagua. Licha kwamba Kimani Ichung'wah hii leo ameweza kusema kwamba hakuna motion ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So kutokana na kwamba wameweza kumdunisha Gachagua, wamemtangaza Kithure Kindiki eti kwamba yeye ndio kingpin wa Mlima Kenya. Wananchi hawa wakasema kwamba kama hauwezi ukamtambua Gachagua, na sisi hatuwezi tukakutambua kama kiongozi wetu. Ikabidi Bwana Geoffrey Ruku akatoroshwa na walinzi wake. What is your take? Samanasi narejea na mengi tena zaidi. God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.